Nisikilize kwa makini. Kuna malango ya aina mbili duniani. Kuna mtu unaenda kukaa kwake, milango ya baraka inafunguka. Kuna mtu unakaa kwake au unakaa naye, laana zinaanza kutokea. Ndio maana unatakiwa ujichunguze. Unaona maisha yamebadilika ghafla. Mlikuwa muumwi ndani ya nyumba, mnaanza kuumwa. Mlikuwa mnakaa vizuri ndani ya nyumba, mnaanza kuharibikiwa. Jua kuna nguvu nyingine imeingia. Kuna malango sio ya Mungu ameingia mahali pale. Ni muhimu sana kutambua kama ulikuwa na maisha fulani wakati fulani, alafu ghafla amebadilika, chunguza mlango ulikuwa upi. Lakini kumbuka jambo hili la msingi sana. Ngoja nikwambie, ninachojaribu kufundisha ni kanuni za kiroho ambazo ukizibeba zitakurahisishia maisha. Natamani moyo wako ubebe ili maisha yawe mepesi, vinginevyo utakuwa na vitu ambavyo havina maana. Nitakuleta hapa, nakwambia nakutia mafuta haya. Mafuta ukiingia sehemu, we paka tu kwenye kifua, ganga kienyeji. Nataka ujue nini kinachofanya kazi. Sijasema ni vibaya kutumia mafuta, lakini natamani ujue neno ndio lina nguvu kuliko mafuta na chochote kingine. Sasa nisikilize kwa makini. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari kuanzia wa 24. Maandiko yanasema, naye akawatolea mfano huu akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu ambaye alipanda shamba lake zuri la ngano. Injili ya Mathayo sura ya 13 mlango wa 24 mpaka 26. Anasema naye akapanda ngano. Alipokuwa amepanda ngano, anasema wakati watu wamelala na huyu jamaa amelala, adui akaingia mlangoni akapanda magugu katikati ya ngano. Anasema alipokuja mwenye shamba ambaye ndio wewe, akasema badala ya kung'oa shamba lote, tuache ngano zikuwe na magugu, alafu wakati wa mavuno tutatenganisha kati ya ngano na magugu. Mpendwa katika Bwana, unapokuwa umeokoka ni fursa. Ukifundishwa mafundisho mazuri na ukatilia maanani maelekezo ya Mungu, umewini. Ukifundishwa mafundisho mabaya na ukapewa mambo ya kiroho ya ovyo, umelala chini, umepoteza uhai wako na maisha yako yote. Nina maana gani? Kuokoka ni fursa. Sisi wakati tunaokoka tuliambiwa, baba yako kama ni mlevi usikubali akulipia ada kwa sababu ya hela za ulevi. Kitu kimoja kosa kubwa, mafundisho ya uongo. Kwa sababu mstari wa Biblia unasema kazi ya kutunza watoto ni kazi ya baba, whether ameokoka hajaokoka ni jukumu lake. Ndio maana nasema kwamba ukimlani baba yako hata kama alikutunza hajakutunza ni laana juu yako. Tuliambiwa ukiwa unakaa nyumbani wajaokoka, ondoka. Kwa watu wengi waliondoka majumbani kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Nataka kuongea nini? Narudia tena, kuokoka kumjua Yesu ni nini? Fursa. Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, napenda kuutumia sana kwenye mahubiri yangu. Anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kuokoka utapata mafanikio ya mambo yote. Nisikilize kwa makini. Utapata magonjwa na utakuwa na kiroho kizuri kama utaamua kusimama na Mungu. Ndio maana kama kuna kitu hata kabla sijawa mchungaji, siwezi kukosa ni kanisani Jumapili. Hata itokee na umwa, hata itokee muujiza gani, kanisani Jumapili niwe sehemu, lazima niende kanisani ili kiroho changu kikae vizuri.
Alafu baada ya hapo najua afya yangu itakuwa nzuri. Alafu baada ya hapo nikigusa jambo lolote lazima nifanikiwe. Malango. Sasa nataka kusema nini? Unapokuwa umeokoka, shetani anakuwinda, shetani anakutafuta ili akuue, akuchinje au akuangamize. Sasa Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 13:24 mpaka 26 anaelezea staili nyingine ya shetani kuangamiza maisha ya watu. Anasema mimi ni mlango, ndio umeingia katika wokovu, lakini tambua kwamba usiku wakati umelala, shetani ananyata, anakuja anatia magonjwa, anakuja anatia matatizo, anapanda maadui. Ukiamka asubuhi unashangaa, mbona nimeokoka, kuna mambo yanaendelea sio sahihi. Ndio magugu katikati ya ngano. Ndio maana naomba nikusisitize tena, usije ukadhubutu katika maisha yako kulala bila kusali. Usije ukadhubutu katika maisha yako kulala eti unaangalia simu ndio unapitishwa na usingizi. Kuna mtu mmoja alimwambia Mungu amekupa simu kimakosa sana, natamani ibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipopata simu ndio anakaa nayo inamlazia usingizi, anaangalia tu TikTok, TikTok mpaka usingizi unampitia. Yesu asifiwe. Na Mungu ashukuriwe, akaibiwa ile simu. Alipokuja kuniambia mchungaji tuombee, nikamwambia oh, sorry. Nakushukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunampoteza. Ninakuomba unapoenda kula, hata iwe mahindi, hata iwe chipsi, hata iwe bablishi, hata iwe ni maji, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Ni mlango. Kitabu cha Kutoka 23, 25 na 26 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki maji yako, atabariki na chakula chako. Anasema nami nitakuondolea magonjwa katikati yako. Usisubiri mpaka umeumwa. Umeomba maji umepewa. Baba, katika jina la Yesu nakunywa maji haya. Umekuta mahindi njiani, sijasema usile. Ingawa ukifika level fulani ya kiroho utaacha kula vitu vya barabarani. Kwa sababu kuna vyakula vingi vinatamanuiwa. Na watu wanatia mpaka maji yametoka chooni. Shetani ni wahovyo. Lakini kwa wakati ambao ulionao endelea kula, lakini omba. Tamka kwa ajili ya chakula. Umechukua ndizi unataka kula, jifunze hicho kitu ni malango. Jifunze. Nimekwambia vitu vitatu: mahali unapoenda, unapotembea katika njia, unapoingia kwenye nyumba, unapokula chochote kwenye mdomo wako, unapokunywa maji. Nimekumalizia. Usiku wakati wote umelala, adui anakuja chap, anapanda sumu. Omba, Baba, usiku wa leo ninaukabidhi katika mikono yako, ninaomba ulinzi wa malaika pande zote, moto wa Mungu katembee nami. Sasa kuna tatizo lingine, kuna watu hawawezi kulala. Yaani ikifika saa 3, saa 4, saa 5 anaweza kukaa kwenye kiti anasinzia. Ukimshtua yupo, nenda kalale chumbani basi. Anaogopa, hawezi, ndio ugonjwa wake na yeye. Alafu anaishi hivyo miaka mingi, ikifika saa 3 anasinzia sinzia kwenye kocha, lakini hataki kwenda kulala kwa sababu kuna roho imemkamata, lango limeingia linamnyima usingizi. Na mwingine akilala anaota ndoto za ajabu, kwa hiyo hataki kulala. Jifunze kupiga magoti. Ngoja nikwambie, kama unaota ndoto za maruerue au unashindwa kupata usingizi au usingizi unakatishwa usiku, sio sehemu yako, sio fungu lako. Biblia inasema kwamba Mungu atampa usingizi mzuri yule amwaminie. Usingizi ni baraka. Baba, umeniahidi nitalala usingizi kama mtoto mdogo. Ninaomba usiku wa leo damu ya Yesu funika maisha yangu. Nahitaji kulala. Siku ya kwanza utalala vizuri, siku ya pili utapata shida, na ukiendelea hivyo kwa siku 7, siku ya 8 unalala vizuri. Kwa usiogope kwamba itokee hapo hapo, endelea kukamata.
Kuna kitu ambacho na enjoy ni kulala. Nikiamua kulala hata saa 2 ya usiku ninalala, sina mashaka, kwa sababu namwamini huyo Mungu. Na hicho kidudu mtu ambacho kinataka kuja kunisumbua wakati nataka kulala, shetani namshughulikia mpaka atajuta. Malango ya maisha, kuna vita katika maisha. Ndio maana kuna ndoto ukiziota mara ya kwanza, ukiziota mara ya pili, ukiziota mara ya tatu, amua kufunga na kuomba. Narudia tena, kuna ndoto ukiziota mara ya kwanza, ukiziota mara ya pili, ukiziota mara ya tatu, amua kufunga na kuomba. Ndoto za kuwa msituni peke yako na hujui msaada kwa mtu yoyote, hizo ni ndoto za vikwazo kwenye mlango. Ndoto za kuibiwa na kutafuta kile ulichoibiwa. Mwingine alisema aliibiwa baskeli kwenye ndoto, alikuwa amepaki sehemu vizuri, alafu ile baskeli akashangaa alipokuwa anataka kurudi kule, akili yake imesahau alipaki wapi ile baskeli, kwa mpaka akaamka asubuhi ile baskeli imepotea. Ndoto za kuibiwa. Jua kuna vita katika mpenyo wako. Jua kuna vita katika mlango wako kutokea. Ndoto nyingine ambayo sio nzuri sana ni ndoto ya kupanda mlima usioisha, na watu wengi wanatokewa na hivyo. Unapandisha mlima kwa shida, lakini haupandi, haumalizi, au unatembea safari ambayo haina mwisho, unatamani ufike, ufiki. Vita katika malango. Lakini pia ndoto za kuota unaelekezwa na babu na baba ambaye alishakufa na mjomba alishakufa, unapewa maelekezo fulani kwenye maisha. Hatua ya kwanza, zingatia maelekezo. Hatua ya pili, chukua yale maelekezo, fananisha na maandiko matakatifu. Kama yale maelekezo hayaendani na maandiko, kemea hiyo roho. Manake shetani anataka kuelekeza kwenye jambo ambalo sio sahihi. Ni muhimu kujua mambo haya ya kiroho ili ikusaidie kwa ajili ya kushinda katika maisha ambayo tunayo kila siku. Tunapomaliza, unawezaje